Tuko na mgeni tumemkaribisha leo kwa swala nyeti mno tunalokwenda kulizungumza, kwa sababu wadada wengi sana wanafanya hii kitu sana, wengi, na sio wadada, mpaka wamama, yani mpaka wamama, yani wanatoa mimba mno, yani wameshajua nini cha kufanya. Kwa hiyo anachukua tu anajibabatiza, mtu anajua majani ya chai yanatoa sijui ujauzito, mtu anajua sijui nini anatoa ujauzito, basi wanajibabatiza, wanakula wanavyovila ili kutoa ujauzito, yani kiasi kwamba hajali uimara wa afya yake, hajali.
Afya yake.
Tuachane na masuala ya imani, hiyo imani kila mtu na imani yake.
Ana yake.
Mimi ninachokiamini, yes, sio wewe Asha unachokiamini, na tusihukumiane kwa masuala ya imani, lakini kumbuka kwamba yule ni kiumbe, si unaelewa?
Yeah. Afya, tunaangalia afya. Naam. Ana haki naye ya kuishi.
Ana haki ya kuishi. Sasa kwa nini yani mpaka ikatokea umepata ujauzito wakati kumbe mtu kuna njia salama ungeweza kufanya? Kwa hiyo watu tunapata majawabu sasa, watu hawajali kuhusiana na usalama wa afya zao. Yeye anachojali kapata anachokipata, maisha yanafanya nini?
Yanaendelea.
Yanaendelea. Na ndio maana mtu haogopi kuhusiana na magonjwa ya zinaa, wala haogopi sijui maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Yaani watu siku hizi au wanawake siku hizi tumekuwa makini, sisi hatutaki tu mimba. Anasema mimba hapana, lakini haangalii kuna upande wa pili kama kuna maradhi.
Kabisa. Wani huko hatupo kabisa. Kwa sababu kitu gani kinachotuonyesha kwamba watu wanafanya hizo ngono ambazo ni zembe? Hayo matokeo ya nani ya ujauzito unaopatikana na hiyo wanayoifanya. Hiyo hatari, wanahatarisha. Kwanza unaua mtoto, lakini pili wewe mwenyewe unajihatarishia, alafu sio mara moja.
Wewe pia afya yako.
Mara mimi namjua, yani namfahamu. Mimba hizo 5. Sasa hivi anapata challenge. Kapata mume, Mungu alivyo mwema, wa kumuoa.
Watoto hakuna sasa.
Lakini sasa kinachotokea, kila ujauzito ambao anashika unatoka, anabaki kulia sasa. Umeelewa? Kwamba anajuta kile alichokifanya kwa sababu alikuwa anatumia hizo njia za asili. Kwa hiyo tunachokitazama leo, madhara ya utoaji mimba kwa njia za asili. Na sio kwamba tuna entertain, no.
Hapana.
Ila kwa sababu mnafanya. Leo tumemwalika hapa Agnes Mgaya ambaye ni mratibu huduma za afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Dar es Salaam. Atakuja kutupa experience yake kwa mujibu wa maadili yake ya kazi na atatuelimisha nini cha kufanya. Yuko hapa tumemuita ili wadada mnaotusikiliza muwe na akili kichwani, sijui mnatuelewa. Karibu sana Agnes.
Ndio.
Asante, nashukuru.
Karibu na ajisikie vizuri tafadhali.
Asante sana, nashukuru.
Ndio mada yetu iko hapo.
Sawa.
Mezani ndio hiyo hapo.
Ya, asante sana Asha na Rita kwa kipindi hiki kizuri.
Karibu.
Kama ulivyotambulisha, mimi ni mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Dar es Salaam. Kikweli hili swala la utoaji mimba kama ulivyosema, limekuwa ni changamoto kubwa kwa rika zote, kwa vijana, wa mama ambao wako kwenye ndoa na wengine ambao wako kwenye ndoa, imekuwa ni changamoto. Tuna takriban 10% ya wanawake wote walio katika umri wa kuzaa wanapata mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo kama tuna wakina mama labda 100,000, ukitafuta hapo 10% tunapata mimba isiyotarajiwa, yani mtu haja plan anaipata mimba, ndo anaita si za bahati mbaya.
Sitarajiwa.
Ndio.
Kwa hiyo katika hao 10 wakipata mimba za bahati mbaya, 7 wanaenda kutoa.
Asante.
Tafiti zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo unaona ukubwa wa tatizo ni kiasi gani. Watu 10 wamepata mimba wasizotarajia, lakini katika hao 7 wanaenda
Yeah.
Kutoa
kutoa.
I see.
Na kama tunavyojua nchi yetu sisi hairuhusu masuala ya kutoa mimba.
mimba.
Abortion is illegal in our country. Kwa hiyo na kwa sababu mtu anajua ni kitu ambacho kinakatazwa kisheria na nchi hairuhusu, basi ndo mtu anakimbilia, anaenda kwenye hayo mambo ya utoaji wa mimba kwenye hizo njia za asili ambazo wanazijua wao.
Ndio. Kimekatazwa kisheria kwa njia za asili.
Na kumekuwa na practice nyingi nyingi. Wengine kama ulivyosema, mara majani ya chai, mwingine mara sijui vijiti vya miogo mtu anaingiza huko kwenye sehemu ya uke. Wengine wanachukua madawa mbalimbali ya hospitali wanayatumia isivyo paswa. Kwa hiyo mtu anachukua labda dozi ya dawa fulani anameza, alishaambiwa na rafiki yake na nani, anakunywa, basi anaharibu kile kiumbe.
I see.
Kwa hiyo changamoto hii imekuwa ni kubwa sana sana sana. Na kama mratibu au kama idara ya afya tumekuwa tukiona watu wengi ambao wanakuja kupata madhara. Kuna madhara ya muda mfupi mtu anaweza asiyagundue, lakini pia kuna madhara ya muda mrefu.
Kwa mfano unakuta kwa kuweka hivyo vitu ambavyo sio salama kwenye sehemu ya uke, mtu anapata uambukizo, anapata sepsis infection, anapata uambukizo. Kwa ule uambukizo unaenda kutoka huku chini unaingia mpaka kwenye sehemu ya kizazi. Kwa hiyo unafikia mahali mtu anaoza mpaka kizazi.
Okay.
Ndio. Se. Ya, kwa sababu kama alivyosema Agnes, we kijiti cha muhogo.
Kweli.
Si ule mti wa kisamvu ule.
Huo huo.
Sasa jamani, yeuwi.
Kwa hiyo mtu anaingiza kule anani. Kwa hiyo sasa unakuta watu wanapata madhara makubwa sana, kama hivyo kizazi kinakuja kinaoza, matokeo yake anakuja kutolewa kizazi. Kwa sababu ukimwacha ina maana atakufa.
Oh.
Kwa hiyo ili kuokoa uhai wake basi anakutana na wataalamu, basi inabidi watoe kizazi ili aweze kuendelea. Sasa unakuta kama ulivyosema baadaye sasa imagine labda ni binti wa miaka 20 au 20 na ngapi, bado labda yuko chuo au basi hajaolewa yupo tu, lakini baadaye anakuja kupata mume, anatamani tu kuja kuwa na watoto.
Ehe.
Au sasa anaanza kuhangaika. Lakini anakuta baadaye sasa anashindwa kuja kupata watoto. Wakati tuna njia za kufanya mtu asipate ujauzito. Tunahimiza sana matumizi sahihi ya uzazi wa mpango ili mtu apate watoto kwa ule muda ambao anataka kupata.
Ndio.
Lakini tusipate hizi mimba tunazosema za bahati mbaya. Yeah. Na changamoto kubwa tulionayo Rita na Asha ni kwamba tafiti zinaonyesha wasomi, yani wanaofanya hivi vitu sio kwamba ni wale tunasema labda hawana elimu kabisa au wa vijijini, ni wa huku mjini Dar es Salaam, wasomi wana access ya vituo, wana access ya kusoma vitu kama hivi, mtu ana mtandao anasoma, lakini bado anaenda kufanya vitu vya ajabu kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo
Ya, mfano mzuri yule tuliyombonyeza linki siku moja bila kumtaja. Akasema alikwambia anahitaji huo ujauzito. Huyo kaka unamwambia, nenda kumwambia na mimba yako. Alikwambia anataka huo ujauzito.
yes.
Kwani hujui kama kuna P2? Imagine. Yaani mtu anasema hivyo. Haujui kwamba kuna P2. Kwa nini usimeze? Sasa unaona, unaweza ukaona changamoto nyingine.
Yeah.
Labda mimi nafikiri utuainishie kiunago baga njia hizo wanazo tutumie, na kila moja useme madhara yake, ikiwemo hiyo P2 ambayo wanaitumia sana wadada.
Madhara yake.
Sana sana sana, na hao uliowataja hao wasomi hao wanawake wasomi, ma corporate.
Ya, kama nilivyosema hapo awali, yani kumekuwa na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Dawa tu nyingi, niseme tu kwamba kwanza tunawahimiza vijana au wakina mama wote walio katika umri wa kuzaa wahakikishe kwamba hawapati mimba bila kutarajia. Na mtu usikubali mtu akwambie kwamba tumia dawa hii, kwa sababu madhara yake nyingi, madhara yake ni makubwa. Kwanza nyingine inawasababishia ugumba, kutokupata watoto, lakini pia nyingine zinasababishwa kutokwa na damu kwa wingi sana. Na tumekuwa na cases nyingi za watu ambao unakuta wametoa mimba alafu wanatokwa damu nyingi, na kwa sababu amefanya kitu ambacho sio sahihi. Tuna kesi moja ambayo siwezi kuisema jina, binti alikuwa anaishi eneo X hapa Dar es Salaam. Alikuwa anafanya kazi zisizo rasmi za kujishughulisha shughulisha za hapa na pale. Kwa hiyo akapata mimba. Baada ya kupata mimba hakumwambia mtu yoyote, kama imebaki kama siri yake. Kwa hiyo baadaye akaendelea akawa anatoka damu kidogo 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 kidogo. Sasa mwishoni hali ikawa inazidi kwamba sasa hawezi kumwambia, kwa sababu kwanza kumbuka kipato chake ni atoke ndio ale.
Oh.
Kwa hiyo sasa baadaye baada ya kuwa yuko nyumbani hawezi tena kutoka, hapati kipato, kwa hiyo hata hela kwenda tena hospitali
No. Apati kipato tena. Alikuwa hana.
Hana.
akawa hana. Kwa alivyorudi akaenda kwenye dispensary, alipelekwa na anti yake, lakini hakumwambia anti yake kwamba nimefanya kitu fulani. Akasema tu mimi tumbo linaniuma na nini. Kwa akaenda kwenye ile dispensary wakamhudumia nini, wakijua tu tumbo tu la
Ni mgonjwa
La
kawaida
kawaida
kawaida.
linauma, yeye hakusema.
eh.
Akakaa tena kwa hapo zikawa zimepita kama wiki mbili. Kwa hiyo baadaye sasa akaja kwenda kwenye dispensary nyingine, walivyoona sasa hali sio nzuri,
Nzuri eh.
Nzuri.
kaka zake, dada zake, wifi yake wakawa wameona mbona huyu bado anaumwa. Akaenda tena kwenye kituo kingine. Kwa kile kituo kingine walivyoenda, baada ya kumwangalia wakasema huyu mbona sasa, katika kumhoji sana yule daktari, kumhoji, kuchukua maelezo ya kina, wakaona hapana, hapa kuna tatizo.
Kuna kitu ya.
Mbona anaonekana tayari ameshaanza kutoka usaha huku chini. Unaona? Kwa sababu aliweka vitu ambavyo sio salama, sio sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kukaa pale tena wakampeleka kwenye kituo kikubwa. By the time wanafika pale tayari, yani anatoka pale kwenye ile dispensary hali ilikuwa mbaya. Anafika kwenye kituo kikubwa, wamehangaika naye kama kwa masaa mawili, yule dada alipoteza maisha.
Oh.
Lakini sasa baadaye ndio ikaja kujulikana kumbe rafiki yake ndio akaja kusema kwamba huyu alikuwa na mimba na nini na hivyo ndo akawa mtu.
Yeah.
Sasa kwa sababu ilibaki sirini mwake, hakutaka kumwambia mtu.
Kwa hiyo niseme tu vijana na kina mama walio katika umri wa kuzaa ni vizuri kutumia njia salama za uzazi wa mpango ili kuepusha kupata mimba usioitarajia.
Yeah.
Kwa sababu hii imekuwa ni changamoto kubwa. Yaani mtu anabeba mimba asiyotarajia. Sasa kama hajaitegemea, hajaplani, ndo matokeo yake anashawishika sasa kuingia kwenye upande mwingine.
Mimi natamani pia uzungumze na wanawake kwa sababu unajua kuna wengine tunakaa tunaongopeana. Tunaambia hivi vijiti sijui sindano zina madhara, nyingine utanenepa kupita kiasi, nyingine si unasikia una bleed mwaka mzima unapata period. Yani kila mtu anasema la kwake. Na nafikiri tu kwa sababu hatuna elimu na yani naomba tuchukue nafasi hii kutuelezea kwamba hivi tunavyoambiana labda ni uongo, kisa sahihi ni kipi kuhusiana na hizi njia za uzazi wa mpango yani.
Yeah, sasa tukirejea tutakuja kujibu hilo swali kwa kina.
Ni kweli. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo sasa unakuta hapo ndo unaweza kupata madhara. Kwa sababu gani? Njia za uzazi wa mpango zina jinsi ambavyo zinatolewa, zinakataliwa. Yaani kuna vitu unapimwa, upewi tu hivi hivi kama pipi. Unaona? Kwa hiyo unaangaliwa una matatizo gani ya kiafya. Kwa mfano unakuta mtu mwingine ana pressure, kuna dawa zingine huwezi kupewa kama zilivyo dawa zingine.
Haya zimfai.
Kwa hiyo kwenye hospitali wataalamu ambao wamejengewa uwezo kwenye kutoa hizi huduma za uzazi wa mpango lazima kwanza anapita, anachukua historia yako vizuri. Je, una magonjwa ya kurithi, una shida gani? Na unapimwa kabisa, na kuna njia zingine mpaka wanaangalia kama una dalili ya saratani ya mlango wa kizazi.
Kweli?
Yes, hata kama una infection na nini kwa wakati huo mpaka akutibu kwanza ndio akue. Kwa hiyo
Upone ndo upatiwe.
Okay.
sasa wewe ukijichukulia tu kwamba kwa sababu Rita au Asha ametumia njia hii na mimi natumia njia hii imemkubali, itakayokubali wewe sio, kwa sababu zile ni homono na watu tunatofautiana.
Imemkubali.
Unaona? Kwa hiyo hiyo kitu niombe tu, yani wengi tupende kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma vya afya ili angalau ukifika pale utapata kwanza elimu sahihi, lakini pia utaelekezwa njia zote zilizopo za uzazi wa mpango, lakini pia utajua nini cha kutumia kwa wakati huo.
Ya afya. Hivi unapewa option ya kuchagua, mi labda nataka vijiti. Maana nasikiaga vijiti ndio tena mambo ya kusikia. Vinapoteaga. Yaani unawekwa alafu chui, yani unashanga kinaweza kikatafutwa miaka miwili.
Kisionekane. Sasa kimeenda wapi?
Kimedisappear. Kimeyeyuka, kimeenda wapi?
Sasa hao watu ambao labda vilipotea afu vikuonekana, mimi mbona sijawahi yani tunasikia lakini hatuwaoni kwamba mimi hapa.
Aya.
Unaona?
Kwamba nani ndugu
Niliwekwa
Mimi cha kwangu
yangu muuguzi
kijiti kikapotea.
niliwekwa siku fulani kimepotea, tafuteni mpaka mkione.
kimepotea. Kwa hiyo hizo kesi hamzipati kwenye vitu vya.
Sisi hatuzipati hizo, na sisi tunazisikia mtu anasema lakini wako wapi hao ambao wanasema waliwekwa
Umeona?
Tunajua kujazana
vikapotea?
Sisi sasa.
jamani. Tunajua kujazana.
Yani.
Na kwamba ukimeza unafumuka.
Kwa hiyo sasa ndio maana nimesema zile ni hormone. Kwa hiyo kila mtu unajua inavyokuwa, ndio maana tukasema hivi tunaangalia kwa mfano unakuta mwingine tayari ana maumbile, lakini ukumbuka pia mwanamke hata kama ukifika age fulani huwa tuna mabadiliko yale ya mwili.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kutegemea Rita, inawezekana labda wakati uko msichana sana au uko kabinti kadogo, pengine ulikuwa na mwili huo, pengine ulikuwa mwembamba zaidi.
Nilikuwa chikonda kusema za ukweli ya.
Umeona? Kwa hiyo lazima unaweza sasa kama unatumia uzazi wa mpango, mwingine anaweza kusema huo uzazi wa mpango ndio umekufanyia hivyo, lakini kumbe ni maumbile. Lakini wengine pia hata baada ya kujifungua unakuta mtu unaongezeka kidogo, hata kama sio sana, lakini kidogo unaongezeka. Lakini pia unajua ukirelax, ukishakuwa unakuwa na assurance kwamba sasa hivi siwezi kupata ujauzito na nini, unajiachia kwa mwili unakuja.
Mwili utakuja tu.
Kwa hiyo niombe tu, kwa sababu hizi dawa za uzazi wa mpango zimefanyiwa tafiti na nini, kuna maudhi yale madogo madogo ambayo mtu yanaweza yakampata, lakini sio yale kama mtu anasema labda ya kwenda mbali sana. Lakini pia kama kuna changamoto, ukirudi kwenye kituo cha kutolea huduma, basi wanajua jinsi gani ya kukusaidia.
Ya kukusaidia.
Hayo maudhi madogo madogo labda kama yapi?
Maudhi madogo kwa mfano unaweza ukakuta kama hiyo unasema kutoka damu, lakini inaweza ikatoka labda siku mbili siku tatu, lakini tunaambia mtu kama yamekuwa ya muda mrefu unarudi kwenye kituo cha kutolea huduma, kwa sababu ikumbukwe hii ni dawa kama dawa zingine
Okay. Nyingine.
Zingine.
ambazo tukinywa, mtu akinywa Panadol na mwingine akanywa Panadol, reaction pia inaweza ikawa tofauti, lakini unakuta 95 au 99% inafanya kazi ambayo ilitakiwa kufanya.
Tofauti.
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi. Lakini hapo hapo nirudi tena kwenye kujilinda kwa wanawake ambao wako katika umri wa kuzaa. Yani inazungumzia kwa sababu tunaposema wanawake walio katika umri wa kuzaa ni miaka 19
Oh yeah.
Kwenda juu.
mpaka 47.
Hata kama amepata hedhi akiwa na miaka 15.
Hivyo yes, ya
Maana kuna wengine wanapata hedhi watoto wakiwa wakiwa
Mapema sana.
akiwa.
mapema.
Kwa hiyo tunasema hili kundi ni vyema pia kujilinda na hata na magonjwa mengine, kwa sababu kuna wakati tunasema mtu lazima utumie njia zo, utumie uzazi wa mpango kuepusha kupata mimba, lakini pia utumie na kondom kwa ajili ya kuepusha kupata magonjwa
Yeah.
Ya kuambukiza ile ya ngono.
ya kuambukiza, magonjwa ya zinaa.
Kwa sababu ndio watu wanaangalia sana ukimwi, lakini bado kuna magonjwa ya zinaa ambayo nayo mwisho wa siku kama hayatatibiwa, kwa sababu kumbuke tena popo mtu kwa sababu ataona amepata ugonjwa wa zinaa atajificha ficha, atafanyaje, hatapata huduma inayostahili, au anaenda leo anakunywa dawa hizi kidogo, kesho anakunywa dawa hizi, hamalizi ile dozi. Kwa hiyo baadaye inakuja kusababishia hata kuja kupata ugumba, kushindwa kupata watoto wakati ukifika.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa kwa kweli, na tunahitaji sana kujengeana uwezo na watu waende kupata elimu sahihi.
Ya, tunarudi msikilizaji.
Ya.
Jamani, hivi ulishawahi kumsaidia ambaye yuko kwenye hali mbaya kabisa, yani chupu chupu kufa? Binti wa namna hiyo au mwanamke wa namna hiyo?
Wapo wanatokea.
Ehe.
Wapo wanatokea. Kama hivi, kama nilivyosema mwanzo kwamba mtu anafanya vitu ambavyo sio sahihi, basi inampelekea kwa mfano kutokwa na damu nyingi sana. Kwa hiyo mnajikuta sasa mnaanza kupambania maisha yake. Kwa sababu ujue sisi hospitali au watu wa huduma za afya sisi tuseme sio polisi. Wewe umekuja chochote ulichofanya, sheria baadaye ndio itafuata mkondo kwamba ulifanya kosa hili, lakini sisi kwanza tunakuokoa.
Ya. Lakini kwanza tunakuokoa.
Kwa hiyo unakuta niseme tu pia serikali inaingia gharama kubwa sana kwenye kuwahudumia hawa watu, kwa sababu ni kitu ambacho mtu angeweza kuzuia, lakini tayari sasa akishafanya hivyo, kama nilivyosema hiyo takwimu kwamba katika kila watu 10 ambao wamepata mimba zisizotarajiwa
7 wanatoa.
7.
7 wanatoa. Sasa katika wale 7 wakitoa, ujue mwisho wa siku wengine watarudi hospitali, wengine wakiwa na hali mbaya kidogo, wengine hali mbaya zaidi.
Ndio. Sasa na wengine wanaendaga kwa waganga wa kienyeji.
Sasa ndo hapo. Kwa hiyo anapokuja pale lazima, kwa hiyo mtahitaji pengine kumuongezea damu, mtahitaji kutumia madawa mengi na nini. Kwa hiyo unakuta serikali inaingia gharama ambayo pengine ungetumia uzazi wa mpango hizo damu na nini zingewasaidia wengine ambao wanakuja
Gharama.
Ya.
kujifungua, kwa sababu tunaona pia upatikanaji wa damu salama bado ni mdogo, watu kujitolea damu bado wengi hawajitolei damu. Kwa kina mama pia wanapojifungua wanahitaji. Sasa kuna huyu ambaye amefanya abortion na kuna huyu, kwa tunahimiza watu watumie uzazi wa mpango kwa kweli.
Ya. Na huwezi kusema tumkomeshe, sikafanye tumkomeshe,
Uwezi sasa
Kafanya.
haipo hiyo ya.
haipo, kwa sababu sisi kama watu wa huduma tuna angalia kwanza hali yake wakati walipo. Sasa masuala mengine ya kisheria yatafuata baadaye kwamba kwa nini alifanya hivi, basi vyombo vya sheria vitaendelea, lakini sisi lazima tutoe huduma.
Atafuata baadaye.
Siwezi kusema ni hali ambayo haikubaliki kabisa, lakini bado nashangaa kwa wanawake kama ambavyo umesema, yani situation ni mbaya kote kote kwa wanawake na mabinti pia, hasa elimu ya juu. Kwa wanawake huwa wanapatagwa na maswaibu gani?
Ya, nafikiri kikubwa kama nilichosema, mtu anapata mimba au mwanamke anapata mimba isiyotarajiwa. Kwa labda sasa tutoe wito kwamba tunajua kupata mtoto ni swala la watu wawili, wanakaa wanakubaliana. Kwa whether awe ni mtu labda yuko chuo au yuko wapi au ameolewa au hajaolewa, labda yuko tu na mahusiano na mtu, ni vema wakajadiliana kwamba sasa tumefika wakati tunataka kupata mtoto na tupate mtoto wetu kipindi fulani.
Mtoto.
Kwa hiyo tutapunguza hizi mimba ambazo zisizotarajiwa. Lakini umekuwa na changamoto kwamba mtu labda anabeba, ukija kukimuhoji kwa nini anakuambia nibeba mimba, labda alikuwa mume wa mtu mwenye kanikataa, sijui yani kunakuwa na stories nyingi, au nilikuwa sijajipanga na ni sasa kwa nini mpaka ukafikia maamuzi hayo? Kwa sababu ujue unapoamua kumleta mtu duniani ni kwamba umeamua sasa kwamba sasa nataka nikae niwe na familia, nifanyeje?
Yeah.
Kwa hiyo tushauri hivyo kuwe na maongezi kati ya
Mwanamke na mwanaume ya.
mwanamke na mwanaume wakubaliane tunataka kupata mtoto. Sasa wengine unakuta labda panakuwa hakuna makubaliano, mwanamke kwa amebeba mimba, kwa hiyo unakuta
Na huyo wa elimu ya juu anawaza, jamani mimi tena niache masomo.
yes, chuo, labda niko chuo niache masomo, au niko sekondari niache masomo. Kwa hiyo unakuta ndio hivyo. Lakini wengine ndio hivyo, elimu pia, kwa sababu kuna vitu vingine mtu anamuuliza mwenzie kwamba hapa yes, ulifanyaje?
Yale yale.
Anakuambia labda fanya hivi, hautapata mimba au sijui, yani wanapeana vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta lakini anatumia hizo njia alizoambiwa na wenzake, lakini bado anakuja anabeba mimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni hatarishi sana. Lakini pia kwa mabinti ambao wapo sekondari, wapo vyuoni, kuna vitu wanaita youth club viko kwenye mashule ambazo huwa wanajadili, wanadiscuss mambo ya afya. Kwa hiyo ni vyema kule wakatafuta mtaalamu wa afya. Kama kwa Dar es Salaam karibu kila halmashauri tunao waratibu wa afya, tunao waratibu wa huduma rafiki kwa vijana ambao wanaweza kaenda, na kuna vyuo vimekuwa vikifanya vizuri sana kwenye hili eneo. Yes, kuna vyuo vinafanya vizuri kama
Bila kuvitaja.
Unafanya vizuri hivyo vyuo.
Bila kuvitaja ya.
Kwa hiyo yes, yani wanakuwa na hizo youth club ambazo wanaandaa, wanashirikiana na dean of students wa kile chuo husika. Kwa hiyo wanaandaa, na mara nyingi wanafanyaga hili zoezi, mfano watu wanavyoingia vyuo, wanajua mwaka wa kwanza ule, unajua mtu bado umekuja chuo ndo uko, yes, uko
Moto.
Yaani una moto kama wote ya.
free.
Yeah.
Umezoea sekondari labda yes, kama ulikuwa
Unafugwa fugwa,
Kukaripiwa karipiwa, kufuatiliwa na nini.
boarding, yes. Sasa akija chuo anakuwa yuko free. Kwa hiyo huwa wanatumia sana, na huwa wanakuja pale ofisini wanawasiliana na sisi, tuna waelekeza. Kwa hiyo wanakuwa wanapata kama semina fulani hivi jinsi gani kwenye masuala mazima ya afya, pamoja na kwamba wataongea mambo yao mengine, lakini wanaweka pia na component ya afya. Kwa hiyo kijana akishapata ile taarifa iliyo sahihi pale kwenye lile eneo, anajua okay, kwa sababu nikitaka zaidi ndani ya chuo unakuta labda kuna zahanati pale. Kwa hiyo anaweza kaenda kwenye zahanati akapata elimu zaidi sahihi, na kama ni njia basi akachukua njia yake pale iliyo salama.
Zaidi
Kwa hiyo labda nitoe wito tu kwenye vyuo ambavyo labda havina hizi youth club za afya au masekondari ambapo wanaweza wakakaa wakadiscuss, mtu akapata elimu sahihi ya afya yake yeye, hata kama hataitumia pale, lakini anapotoka, kwa sababu ndo mama wa kesho, ajue kwamba hata kama nimepata mtu basi nifanye nini ili niweze kujikinga na kupata ujauzito usiotarajiwa, lakini pia hata kupata maradhi mbalimbali, kwa sababu pia ukiangalia baadhi ya tafiti unakuta walioelimika ambao labda wana elimu na nini, na wao wapo kwenye orodha ya watu ambao wanapata magonjwa ya zinaa. Sasa unajiuliza, huyu ni mtu ambaye angalau ameenda darasani, yes.
Shule
Kwa tulitegemea mtu ambaye anakuwa na elimu zaidi, hata hizi mimba ambazo zilizotarajiwa ziwe chini.
Au labda ndio ile wanaume sasa kwenye tunapokuja kwenye swala la maamuzi, tuenendeje kwenye maswala ya nini, ya tendo la ndoa, kwamba wao ndio wana sei kubwa zaidi. Kwa hiyo hata nikifanyaje mimi kama mwanamke anakuwa sina nguvu hiyo.
Ndio hapo sasa wanawake inabidi tujisimamie.
Anachoamua
kwa kweli.
yeye kama mwanaume, yani basi mimi ndo nitafanyaje sasa, ndo kaamua. Na kweli wanakuwaga hivyo
Ya, hiyo inaweza ni changamoto kwa sababu mwisho wa siku kama mwanamume akisema labda sitaki kutumia kondom, labda na wewe unakuwa unakaa muda, lakini lazima, ndio maana ya kuwa kwamba sasa hivi tumejengewa nguvu.
kabisa.
Unaona wanawake hivyo kwamba lazima tumjengee uwezo huyu binti au mwanamke awe na sauti ya kujisimamia kwenye
Ndio.
Ya kufanya maamuzi pia na yeye.
maamuzi yake, kwamba hapana, kwa wakati huu mimi nahitaji labda niko kwenye masomo, au kwa wakati huu bado sijawa tayari kuwa mama mpaka kipindi fulani.
Kuwa mama.
Kakuoa kakutolea na mahari. Unanipangia.
Lakini si ni swala ambalo wana discuss. Yaani kiafya tunasema na huwa tunatamani hata wanapokuja clinic, mtu asije clinic baada ya kupata ujauzito, waje before hawajapata ujauzito, kwa sababu kuna vitu pia vingi ambavyo utaangalia.
Baada ya tu ya kutoka honeymoon. Waende kliniki.
Yes, kuna vitu ambavyo vya kiafya unatakiwa kuangalia, kupimwa na nini, kwa sababu tuna matatizo mengi ambayo unakuta ni kwa sababu yanampata mtoto kwa sababu ya labda baba na mama jinsi alivyo. Mfano mdogo tu kama mfano mambo ya sickle cell na nini, nafikiri wengi tunayafahamu. Kwa hiyo ndio maana sasa kunakuwa na umuhimu.
Ndio.
Sasa wengine wanakuta tayari uko mshamalizana, mshapata mtoto tayari, mnakuja mnagundua kwamba kumbe tuna tatizo hili, kitu ambacho mngeweza labda kupata ushauri wa kiafya mapema. Kwa hiyo huo ndio labda wito wangu niseme.
Mapema.
Lakini mwingine, watu wa huduma wenzangu kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, tuendelee kutoa hizi huduma, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zilizo rafiki hasa kwa vijana, kwa sababu vijana tumeona wamekuwa wana hesitate sana kuja kwenye vituo vya kutolea huduma. Wa mama na watu wengine umri fulani wao wana confidence, wanakuja wakati wote, lakini vijana kidogo anakuwa anaogopa. Lakini na sisi tukiendelea kutoa huduma iliyo rafiki, basi watakuja kwa wingi.
Kwa wingi.
Lakini pia kutumia zile huduma za mkoba, tunapoenda kufanya huduma za mkoba, basi tujitahidi kutoa elimu ya afya ya uzazi ili watu waweze kuelewa zaidi, na wakati mwingine pengine hata kuongea madhara, kwa sababu nishukuru kwa nyinyi Asha na Rita kwa hii nafasi, kwa sababu mwingine aliyekaa huko pembeni hajui kwamba kuna watu mpaka wanapoteza maisha, hajui kuna watu kama wanapata ugumba, hajui kama kuna watu hao ambao yes, ukatolewa kizazi alafu ukaja ukakosa mtoto maisha yako yote.
Unaweza ukatoa nani kizazi kinaweza kikatolewa.
Kwa hiyo ukipata elimu kama hii, mtu anajua okay, kumbe kuna naweza nikapata madhara, kwa sababu huwezi kujua leo hii tunaongea hapa kuna mtu anaenda kupata mimba isiyotarajiwa.
Ni kweli.
Yeah.
Naweza kushangaa tumemuokoa, tumemnusuru.
Jamani muongee tu na wanaume. Yaani mimi kwenye hizi mimba zisizotarajiwa hizi.
Yeah.
Kwa kweli Agnes, kuongea tu na wanaume. Yaani sijui, yaani wanakuwaga miamba unajua.
Ndo sasa sisi pia tujue kujisimamia, tuna maamuzi.
Sawa, sawa, sisi tutajengewa uwezo lakini na wanaume waambiwe.
Yeah, of course.
Kweli kabisa.
Wanaume, kwa sababu mwanaume ndio mdau namba moja tuseme kwenye swala zima hili la afya. Mara nyingi tukiwaweka pembeni na wao haoni kama ni responsibility yake, anatuacha.
Yeah.
Na ndio maana pia
Ye yuko pale banjuka tu. Ba banjuka.
Na hivi mimba ya baby yeye.
Hivi. Ehe, we ilinapo umenena. Ujauzito kwa nabeba yeye.
Baby yeye mwenzangu.
Hivi ulisema neno gani siku moja? Kudunyuana? Ulitumia neno gani? Kuhondomola. Yeye yuko pale tu kuhondomola.
Kuhondomola kwa raha zake.
Kwa raha zake ujauzito wa bebi yeye, umeona eh?
Sema ujauzito.
Balaa lote ni wewe kama mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi nadhani kama ulivyosema wadau namba moja kwenye hili. Kwa kweli wanaume pia wajengewe uwezo.
yeah.
Kweli kabisa. Kama tunavyojengewa sisi uwezo na wanaume pia.
Sawa.
Shukrani kwa kuja, kwa kweli tumefurahi kuwa na wewe.
Nashukuru sana.
Yeah.